Habarini wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika fukwe ya Bondeni Pwani kwa lengo maalum la kufanya usafi wa mazingira, hususan kuokota takataka za plastiki katika pembezoni mwa bahari. Walio ambao wamedhamini jambo hili ni Forum CC, wao ndio wadau wakubwa ambao wamedhamini swala hili kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya Mafia, WWF, Marine Park na viongozi wengine. Tumefika hapa katika fukwe ya Bondeni Pwani kwa lengo ni moja tu, kuhakikisha fukwe za kata ya Kilindoni zinakuwa safi. Tukumbuke hivi karibuni tuliadhimisha siku ya usafi wa mazingira kata ya Ndagoni katika kitongoji cha Tumbuju Pwani, na mgeni rasmi alikuwa mkuu wa wilaya. Alitoa agizo kwa upande wa viongozi wa kata ya Kilindoni usafi kuendelea kutokana na mazingira bado kuwa safi, hayajawa safi. Kwa hiyo leo tumefika hapa kwa lengo la kuendeleza usafi, na wananchi zaidi ya 200 wamejitokeza katika fukwe hizi. Usafi umeenda vizuri, haijawahi kutokea wananchi kushiriki kwa namna hii. Haswa TV tumeshiriki, tumefurahi. Viongozi mbalimbali wametoa takwimu za takataka tulizozikusanya, lakini pia na mengine na mengine, wengi wamezungumza. Utawaangalia. Mimi Hadija Waziri na hii ni Haswa TV, nyuma ya kamera Director Emilian.
Naitwa Abdalla Mikulu, nimeungana na Forum CC, natokea taasisi ya kiserikali, tupo Dar es Salaam, inaitwa Mazingira Plus. Na katika zoezi hili watu waliweza kukusanya viroba 50 ambavyo vilikuwa vinakaribia kujaa, lakini baada ya kuvijazajaza tukapata viroba 30, kwa maana vile vilivyojaa kabisa. Na katika viroba hivyo 30 ambapo tulipata uwakilishi wa viroba 7, ndivyo ambavyo tulivimwaga pale chini kuangalia makundi mbalimbali na aina za taka ambazo ziliweza kuonekana kwenye kila kiroba ambacho kilikuwa kimekusanywa. Na katika viroba hivyo tuliona chupa za plastiki ambazo zenye vinywaji mchanganyiko. Katika viroba hivyo 7, zaidi ya chupa za plastiki 674 tuliweza kuzihesabu, chupa za plastiki zenye vinywaji tofauti tofauti, ikiwa maji na vinywaji vingine. Kwa hiyo utaweza kuona ni namna gani tatizo lilivyo kubwa kwa maana chupa za plastiki. Lakini kwenye hizo chupa za plastiki tuliweza pia kuangalia wazalishaji, zile ambazo zimeongoza, lakini zipo nyingi zaidi. Kuna Uhai ambao tulipata karibuni pisi 178, lakini kuna vinywaji vya energy vile vijana wanaongeza nguvu, ndio tuliweza kuona 164, hizi ni za Azam. Lakini tuliweza kuona pia kinywaji kingine cha Bungo, nazifahamu na zile pia tuliweza kupata 76. Kwa hiyo na listi inaendelea.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Maulid Majala, ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Kwa leo tuko katika eneo hili la pwani kwa ajili ya kufanya usafi ambao unatokana na mifuko ya plastiki pamoja na chupa. Lakini zoezi hili ni endelevu na tunashirikiana na wadau wetu Forum CC pamoja na IUCN. Kwa pamoja tuhifadhi bahari yetu. Hii ni kauli mbiu. Kwa hiyo nitoa wito tu kwa wafanyabiashara na wanaotumia maeneo haya ya pwani kuyatunza maeneo kwa ajili ya vizazi vijavyo. Hii itatufanya sasa mji wetu kuwa msafi, lakini kuondokana na yale magonjwa ambayo yanaletwa na uchafu utokanao na kama nilivyotaja vifaa vya plastiki na vifaa chupa.
Kwa majina yangu mimi naitwa Gladness Lauo, ninafanya kazi na taasisi inaitwa Jukwaa la Mabadiliko ya Tabia ya Nchi kwa maana ya Forum CC. Na kwa siku hii ya leo tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo IUCN pamoja na WWF, WCF pamoja na TNC kwa ufadhili wa Umoja wa Mataifa kwa maana EU. Na siku hii ya leo tunawashukuru wote kwa kuweza kufika mahali hapa kuhakikisha tunaweka mazingira yetu katika hali ya usafi. Nitoe tu rai, kwa maana mambo mengi yamekwisha ongelewa, ya kwamba tujitahidi sana katika kupunguza matumizi ya plastiki, hasa haya matumizi ya plastiki za mara moja, na kuhakikisha ili iweze kusaidia kuweza kulinda afya zetu pamoja na afya ya mazingira pamoja na hao viumbe wa baharini, kwa sababu hizi taka za plastiki hazitaishia tu kutuathiri afya zetu, lakini moja kwa moja zinaenda kwenda kuathiri mfumo wa ekolojia wa bahari na kuathiri vile viumbe ambavyo viko ndani ya bahari.
Kwa majina naitwa Deogratias Osmond Kindimba, Mimi ni kaimu kitengo cha udhibiti taka katika halmashauri ya Mafia. Leo tupo katika fukwe za Bondeni Pwani ambapo tumekuja kufanya zoezi la usafi. Tunaokota takataka zote za plastiki na takataka nyingine ambazo zinapatikana maeneo haya. Na yote hii ni katika jitihada za kutunza mazingira yetu, lakini pia katika kutunza fukwe. Mazoezi kama haya ni muhimu kwa sababu uwepo wa plastiki katika mazingira yetu yanahatarisha usalama wetu sisi, lakini pia usalama wa mazingira. Na kama tunavyojua mazingira ni kitu muhimu ambacho kinatusaidia sisi tuweze kuishi katika maisha yetu ya kila siku, ambapo tupo na Forum CC pamoja na IUCN tukisaidiana na wananchi wa kijiji cha Kilindoni ambao tunajumuika pamoja katika kufanya usafi katika pwani hizi. Tunapenda kuwashukuru, lakini pia kutoa wito kwa wadau wengine waweze kuja hapa, lakini waweze kutusaidia katika kufanya usafi, katika kutokomeza takataka ambazo kimsingi katika Mafia swala la plastiki linakuwa ni tatizo.
Lakini kwa nyinyi wananchi ambao mmejitokeza kutunga mkono juu ya swala zima la usafi wa mazingira kwa kudhibiti takataka za plastiki. Usafi wa mazingira, jukumu la mazingira ni letu sote, sio la mwenyekiti peke yake, sio la mkuu wa wilaya, sio la mkurugenzi, sio la nani wala nani, ni la kwetu sote. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hamasa yenu mliotokea hiyo, lakini sambamba na hilo, swala hili sio kama leo ndio mwisho, ni endelevu. Tunatakiwa tuendelee. Ndio maana wadau wenzetu hawa wametoka sehemu za mbali kuja kutunga mkono kwetu sisi. Wametoka katika miji yao ambayo iko safi, mizuri, lakini wamekuja kwetu sisi wakasema na sisi huku lazima tuunge mkono wenzetu. Watafanya usafi katika maeneo yetu, lakini baadaye wao wataondoka. Kwa hiyo ule usafi uliofanya na zile jitihada zao tusiwaangushe, tuwaunge mkono tena, tuendelee nao.
Ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kilindoni. Leo tupo hapa katika kufanya usafi katika bahari yetu hii ya Msufini pamoja na Bondeni Pwani. Lakini hapa tuko na wadau mbalimbali waliokuwa wamekusanyika hapa kama unavyoona, lakini tuna wadau hapa Takataka Dampo, tuna wadau pamoja na vikundi mbalimbali vya jogging, tuna wadau WWF pamoja na serikali ya kijiji na halmashauri ya wilaya, lakini tuna hao wenzetu waliokuja leo hawa Forum CC pamoja ICU. Hawa wote ni watu waliokuja kufanya usafi katika maeneo yetu ya bahari hii ya Kilindoni, kijiji cha Kilindoni. Lakini mimi natoa wito kwa wananchi wote waishio hapa maeneo haya ya Kilindoni, kwa sababu hapa ni watu wanakuja kufanya biashara za samaki, wavuvi, wafanya biashara ya uchakataji, kiasi kwamba hii ni zoezi.
Kwa sisi wavuvi, plastiki inatusaidia sana kuhifadhi vifaa vyetu tunavyoenda navyo baharini. Ukisharudi usiviache huko baharini, rudi navyo mpaka pwani, nenda sehemu ya kuhifadhia, kaviache hapo. Kwa niaba ya hifadhi ya bahari nawapongeza wote mliofika kwa ajili ya usafi siku ya leo. Karibuni sana, siku nyingine tukiitana tuitikie namna hii.
Lakini pia kama WWF kuna viumbe ambao wako hatarini kutoweka, kama mnavyoelewa papapotwe. Papapotwe ni samaki ambaye anapatikana Mafia, lakini ni kivutio kikubwa cha utalii duniani. Papapotwe mfumo wake wa kula, anakula mfumo wa kuvuta maji, lakini anakula viumbe wadogo sana. Kwa hiyo ikitokea kama atakutana na takataka ya plastiki akaimeza, maana yake anaweza akapata madhara na akawa amekufa. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda sana ndugu zangu wana Kilindoni, ndugu zangu watu wa Mafia, swala la kuhifadhi mazingira sio la wadau, sio la serikali, lakini swala letu wote.
Kama watu wa jogging tunawaahidi tutashirikiana nanyi katika majukumu yote ambayo mtatuelezea ama mtatufikishia kama vijana, ili mradi kuhakikisha kwamba kisiwa chetu ama wilaya yetu iko katika mazingira mazuri. Lakini jingine hapa tumetunza usafi wa mazingira, lakini pia tunatakiwa tufanye mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya zetu, kwa sababu ile ambayo tumelifanya lengo kabisa kuhakikisha afya zetu ziko salama. Kwa hiyo niwasihi sana viongozi tuwajibike sana katika swala zima la ufanyaji mazoezi. Asante.
Jina naitwa Hasani Captain Mambo, ni mchungaji wa kanisa la Pefa, lakini pia ni mdau wa kuogota hizi takataka, chupa za plastiki. Nilianza kabla ya kipindi cha corona, lakini hadi sasa naendelea.
Kipindi cha corona nilisimama kwa miaka miwili, alafu baadaye tena nikarudi kuendelea. Kauli mbiu ambayo mimi ni au taasisi yetu tunatumia kwamba walikutumia wakakutupa, tukakuogota, tukakuheshimisha. Kwa hiyo kila mmoja wetu achukue nafasi ya kuogota takataka mahala alipo. Ukizunguka katika kijiji chetu cha Kilindoni kuna takataka nyingi za kutosha, licha ya huku pwani, hata kwenye nyumba zetu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa wadau ambao tumejitokeza, bila kusahau uongozi wa halmashauri, na washukuru kwa kutuunga mkono, na hao wadau ambao wamekuja, Mungu awabariki.
Kwa muda mrefu sana wilaya ya Mafia tumekuwa na changamoto ya taka. Mwenyekiti hapa amezungumza kuhusu swala la usafiri, lakini baadhi ya wadau pia wamezungumza kuhusu swala la uchakataji. Mimi kwa ufupi sana ni shukuru juhudi ambayo inaendelea kufanyika na serikali na wadau wote, lakini niwaahidi sisi kama Takataka Dampo tunatarajia kulimaliza swala hili ndani ya miezi mitatu. Ndani ya miezi mitatu tutakuwa na usafiri wa uhakika kwa kata ya Kilindoni. Taka zote zitaenda dampo na zitaisha.